Na mtazamaji, kila mmoja ana njia yake maishani, lakini si kila njia hupeleka salamu kule ambako kumekusudiwa. Kinga kuu ni kuwa makini, kuchunguza na kuangalia kwa jicho la hekima kabla ya kuchukua hatua. Ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi Mei 2025, jioni yenye matumaini na ari mpya ya wiki. Popote ulipo, natumai uko salama. Karibu sana katika taswira ya runinga ya Al Shifaa saa 1 jioni, mahali ambapo tunakuletea habari, uchambuzi na mwangaza waliojiri ndani ya nje na mipaka katika taifa hili la Kenya. Mimi naitwa Joseph Lewa. Polisi katika kaunti ya Kilifi wanamshikilia mshukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya ambaye alikamatwa baada ya msako mkali na magunia matano ya bangi yenye thamani ya zaidi ya milioni 4 baada ya kunaswa akiwa katika hoteli ya Broadway Apartment Mtwapa. Mshukiwa huyo ambaye ni David Otieno Mairo alikuwa kwenye gari lenye usajili wa nambari KBP 235L inayodaiwa kuwa nambari gushi. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kilifi Kusini Hassan Kochale, amesema kwamba mshukiwa huyo amekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa muda. Kwa upande wake ama kwa upande wa maafisa wa upelelezi wa DCI wakiongozwa na Leonard Kurgat wametaja kuwa ni ushindi mkubwa kwa polisi, vile vile kwa wananchi kwenye harakati za vita dhidi ya mihadarati.
Our officers from the DCI got some information that there is a vehicle which is approaching Mtwapa, which is believed to be trafficking drugs. They followed up, they waited on the road, and later when the vehicle passed them, they followed it to Broadway's Hotel, where the driver came out of the vehicle and went to the hotel. The vehicle, that the number of the vehicle which was being driven, they got the number as Kilo KDB 235L, which we later knew that the number was wrong, it was fake. The real number of the vehicle is KDR 973C, Toyota Alphard. We got it while parked inside the hotel, and when the officer searched the motor vehicle, they found it to be carrying 5 bags of drugs. As you can see, these are the drugs that we recovered from the motor vehicle. This person, ama the victim, has been in a police dragnet. He has been running away from the police and is believed to be the main supplier of this drug, this cannabis sativa, at the coast region, because this guy has some cases in Diani and Kwale. His spouse also has a case pending in Kwale court of the same issue. This is a successful war against drugs done by our officers here, and we will not stop following this, working, finding out these guys who are destroying our people, destroying the community. This drug has gone everywhere, and it is the work of the police, and we will make sure we will reduce this thing completely. If this thing could have not been arrested, this thing would have gone all over the town, and the boys, our children, will be affected seriously with these drugs.
This is a great milestone for the police against drug barons, against those who are trafficking drugs in this area. And this is just the beginning. We will keep on moving up and down until we make sure the drug barons are brought to book. Majorly, drug abuse has made insecurity in this place to be a major issue. And once the people consume drug, one, they lose their sense of thought and judgment. And because of this, they enter into the criminal acts, which make the citizen of this area to live in fear of terrorism. And because of this, this one is a great milestone for the police and the citizens of Kilifi. The message to the drug barons is that we will come for you.
If you engage in this menace of drug abuse, we are behind you. We have your details. We come for you. Soon and very soon, we will be able to catch you up, and you have no room in Kilifi. And the entire region, the coast region, Kilifi and Malindi, and all the environs in this area. We have to come for you. We have your info, we have all the information and the network. We have to come for you.
Naam, kiongozi wa Pwani Patriotic Religious Leaders Sheikh Abu Qatada amemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kujitokeza na kuomba radhi kutokana na matamshi yake ambayo ameyataja kuwa yanahujumu amani hapa nchini. Mwanahabari wetu Moses Mugala amekuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kauli ya kusikitisha sana yeye kama kiongozi kuongea maneno kama hayo.
Kiongozi wa Pwani Patriotic Religious Leaders Sheikh Abu Qatada amemtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kujitokeza na kuomba msamaha kutokana na kauli yake kuhusiana na uchaguzi unaokuja.
Na tunalaani maneno kama hayo. Bwana Rigathi Gachagua awe ni mwenye kujitokeza tena mara ya pili, awe ni mwenye kuomba Wakenya msamaha.
Ni kitu ambacho kimetuumiza sana sisi kina mama. Sikuamini kama Gachagua anaweza kuzungumza maneno kama haya.
Na wewe ujirudie, because Kenya is bigger than you. Wewe kama mwana Kenya ujirudie, uone ile makosa umetamka, umekemewa na kila mmoja, uombe msamaha.
Ni katika mkutano na vyombo vya habari uliowakutanisha viongozi wa kidini pamoja na wanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo wanaitaka serikali pamoja na taasisi za usalama kufanya uchunguzi na kumchukulia hatua za kisheria.
Wito kwa vyombo vya usalama. Tunatoa wito kwa polisi, DCI na taasisi za usalama kuchunguza na kuchukua hatua kali dhidi ya mtu yoyote anayetoa matamshi ya kuchochea amani ya taifa letu. Hakuna aliye juu ya sheria na hakuna sababu ya kisiasa inayostahili damu ya Mkenya kumwagika.
Tunaomba serikali ichukue hatua, serikali imchunguze mtu kama huyu, ana ajenda ipi fiche nyuma ya maneno kama haya. Kwa
Wakuu wa sheria ambaye ni DCI, ofisi mapolisi, tafadhalini tungependa mfanye upelelezi ya kutosha kwa huyu mja ambaye ni Mkenya mwenzetu lakini ana tamko chafu. Tafadhali upelelezi ifanywe na hatua kali ichukuliwe.
Hata hivyo, wamewataka Wakenya kujitenga na kutokubali kutumika wala kujihusisha na watu ambao wanapanga kuvuruga amani hapa nchini ili kulinda amani ya taifa.
Nawaomba Wakenya wajiepushe na viongozi kama hawa ambayo wanaishi kwa maisha ya chuki, maisha ya ubinafsi na maisha ya uchochezi ili kutafuta uongozi.
Twaomba kama viongozi wa kidini wa Kenya, tuchangieni amani, tuhubiri amani na tujiweke mbali na siasa ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuharibu amani yetu ya taifa.
Sisi wa Kenya ni watu wa kupenda amani sana. Wewe ukiwa mzalendo Mkenya halisi, utapenda kwanza nchi yako, na msikubali kabisa kutumika wala Gen Z, wamama wenzangu, wazazi wa Kenya wote kwa jumla. Sisi wa Kenya ni wapenda amani.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Moses Mgala.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba mwanzilishi wa harakati za Mombasa Walk Movement Meja mstaafu Idris Abdirahman ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwekeza zaidi katika kinga dhidi ya magonjwa badala ya kununua vifaa vya matibabu vya gharama kubwa ambavyo havifanyi kazi ipasavyo, hali inayochukuliwa kuwa ni ya kupoteza pesa za walipa ushuru. Akizungumza katika kipindi cha Al Shifaa asubuhi, Meja mstaafu Idris almaarufu Meja wa Nyali amesema ana ndoto kwamba siku moja serikali itashirikiana naye katika kuhamasisha wananchi kuhusiana na afya ya akili na kubadilisha mtazamo wao kuhusu masuala ya afya ya akili.
Nimewahi kupeleka petition for national government, for county government on sema let's partner on three things. Naambia badala ya unajua ukienda kwa hospitali ukuta wamenunua equipment kubwa sana. Sijui x-ray, sijui nini, na most of them hazifanyi kazi. Ha? Watu wamenunua 100 million, 200 million and they're not working. So sema hiyo pesa badala ya kuweka hiyo equipment, why don't you invest in preventive health? You create awareness. Hata kama 50 million na hata 20 million, create awareness, invest, let's partner it. Ha? Tuambie watu umuhimu ya Kufanya exercise na keep healthy, eat good food na nyingine, lakini imekuwa ngumu kidogo.
Naam, tukisalia katika taarifa ambazo zinamhusu Meja mstaafu Idris Abdirahman ametoa wito kwa wabunge kuweka kando mtazamo wao wa kuangazia mno masuala ya hazina ya ustawi wa maendeleo bunge CDF na badala yake kuelekeza nguvu zao katika kuwakilisha wananchi wao ipasavyo na kutunga sheria zinazowanufaisha Wakenya wote. Meja Idris ameonyesha wasiwasi kuwa wabunge wengi wamepotoka kutoka katika jukumu lao kuu la kutunga sheria na badala yake wanategemea mno hazina ya CDF ambayo amesema haijakuwa ikielekezwa kwa mujibu wa sheria. Ametaka kurejeshwa kwa msisitizo katika uundaji wa sera na sheria madhubuti zitakazoboresha maisha ya wananchi.
Wallahi ni swali inakuwa na debate sana. But the way Prime Minister amesema, as per the constitution, as per the current constitution, the role of MP is not about development, it's legislature.
Ehe. Constitution. Okay.
Unless the constitution ibadilishwe. Huh? As per today, that's the truth of the vile Prime Minister amesema.
Okay.
Ikibadilishwa, well and good. Lakini na kusema kweli, CDF imekuwa na impact kwa ground.
Okay.
Lakini in law it's not right. So lazima tupate balance hapo. Lazima tupate balance. Lakini si kusema ya kwamba kwa member of parliament tu usijilimit tu na mambo yale mengine. Of course the mambo ya legislation, oversight ya national government, the budget making, because kuna pesa mingi sana inabaki kwa national government. So as an MP you should lazima uende utetee constituency yako in the national cake. So usijilimit na mambo ya CDF peke yake. Yes.
Okay.
Yes. And hapo pale kuna shida.
Na
Unakuta watu wanasahau the big cake iko na executive, wana concentrate lingine.
Okay.
Mtazamaji, kumbuka unaendelea kutazama taswira ya runinga ya Al Shifaa ikiwa ni saa 1 usiku. Zaidi ya miti 1000 ilipandwa katika shule ya wasichana ya Mtongwe, zoezi ambalo lilihudhuriwa na waziri wa mazingira katika kaunti ya Mombasa Emily Achieng, aliyepongeza hatua hiyo akitaja kwamba ni hatua muhimu wakati ambapo kaunti inapanga kupanda miti zaidi ya 500,000 ndani ya mwaka huu. Peris Rimba ana mengi zaidi.
Usually tunapanda miti once in a year kama uzinduzi rasmi.
Chama cha Kilimo nchini tawi la Pwani ASK kwa ushirikiano na wanafunzi kutoka shule mbalimbali wamepanda zaidi ya miche 1000 ya miti katika shule ya upili ya wasichana ya Mtongwe, kaunti ya Mombasa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa ASK tawi la Mombasa, Bwana Henry Nyaga, shughuli hii ni baadhi ya maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya mwaka huu yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi Septemba.
Tumepanda miche 1200 ya miti yetu ya kiasili na ya kigeni, na pia tumepanda miti karibu 30 ya matunda. Tungependa watoto wakiwa hapa wakisoma wana kivuli kizuri, pia wana matunda wanakula. Na kuwatangazia rasmi kwamba show yetu ya mwaka huu itaanza tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa Septemba. Na haya ni maandalizi tu, baadhi ambayo tunafanya kwa sasa kama kupanda miti na mengineyo. Ni kule kuambia Wakenya kwamba Mombasa kwamba show ipo, na sisi show si tukawa tu Mkombani, la, pia tuna mashinani tukishirikiana na wananchi kupanda miti, kufanya usafi, kuangalia wale ambao wana mahitaji katika jamii.
Kwa upande mwingine, waziri wa mazingira kaunti ya Mombasa, Bi Emily Achieng, amepongeza hatua hiyo akisema kuwa haikuwa tu shughuli ya upanzi wa miti bali pia ni jukwaa muhimu la kuhamasisha wanafunzi kuhusu utunzaji wa mazingira. Vilevile ametaja baadhi ya mipango ya kaunti inayolenga kusaidia dhamira hiyo, akisema kaunti inanuia kupanda miti 500,000 katika mwaka huu wa kifedha.
But this is not only about tree planting, it is the support that ASK is giving to Young Farmers Club across the different schools. It's very important because it's not only about their future career, it's about instilling discipline and values in students. It is about environment conservation, and more importantly, it is also about ensuring that we are food sufficient. As a county, we have several programs that are also geared towards supporting the same mission. We have Ukulima Maskan, that is the small kitchen gardens within the community. And we are hoping that it's the students that are going to help community members to maintain the small gardens for fresh food produce for household level.
We are also having a target of 500,000 trees in this financial year.
Kupitia wakfu wa Mama Haki tuliweza kupanda miti 10,000. Na ruwaza yetu kama wakfu wa Mama Haki ni kupanda miti milioni 1 katika gatuzi 6 za mkoa wa Pwani.
Aidha, mwenyekiti wa ASK tawi la Mombasa amewahimiza wakazi wa Mombasa kupanda miti ili kuongeza miti ya matunda kwa afya nzuri pamoja na kutunza mazingira.
Na tunawahimiza wa Pwani, wa Mombasa wote mahali mlipo, Kenya nzima, tupande miti, ndio pia tuongeze miti ya matunda ili watu wetu wawe na afya nzuri.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Peris Rimba.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya unyakuzi wa ardhi ya msikiti wa Kongo iliyoko Diani, kaunti ya Kwale. Ardhi hiyo ya ekari 16 imekuwa chanzo cha mvutano mkubwa kati ya familia moja na uongozi wa msikiti. Rajab Abubakar ana taarifa zaidi.
Ni sehemu takatifu kwa jamii ya Kiislamu katika kaunti ya Kwale na Pwani kwa jumla, ambapo msikiti Kongo upo kwa hatari ya kupokonywa ardhi yake, hali inayowatia hofu viongozi wa dini ya Kiislamu na waumini. Tume ya EACC sasa imechukua hatua kwa kuwasilisha kesi Mahakama Kuu ili kusitisha uuzaji wa ardhi wa msikiti Kongo uliokuwepo tangu karne ya 14. Akiongea na vyombo vya habari, afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mahamud, ambaye alitembelea ardhi hiyo, alighadhabishwa na wanaohusika na unyakuzi.
Mwezi wa April mwaka huu mwanzo mwanzo tulipata habari ya kwamba kuna watu ambayo wamenyakua ardhi ya msikiti huu ambayo imekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 700. Kwa hivyo tulipopata hiyo taarifa tukaanza uchunguzi mara moja, na tarehe 6 mwezi huu wa Mei tuliweza kufile case katika High Court ya kuzuia ili hii shamba isiweze kuuzwa ama isiweze kugawanywa. Kwa hivyo tumepata ile kitu tunaita interim orders ya kuzuia mtu yeyote asiingilie hili shamba. Pia tumeandikia Ministry of Lands na tukaweka kitu inaitwa administrative caution ya kwamba mtu yeyote asiingilie hili shamba mpaka uchunguzi ishe na tujue ukweli wa mambo.
Msikiti Kongo una historia ndefu tangu uwepo wa Wajemi katika fukwe za Bahari Hindi kabla ya ukoloni, ambapo wakati huo inaaminika waliotumia msikiti Kongo kutekeleza sala zao za kila siku. Katika mwaka wa 1927 msikiti huo uliwekwa katika gazeti la kitaifa kama mojawapo ya turathi za kitaifa, na baadaye mwaka wa 1983 dini ya Sharia inayolinda turathi za kitamaduni nchini Kenya.
We know it was gazetted as a national monument in 1927 during the colonial period, na baadaye 1983 ikawa gazetted as a national monument. Kwa hivyo katika sheria this land is not available for allocation. Ni kusema ya kwamba hii shamba hili haliwezi peanwa kwa mtu yoyote. Stealing a land where the house of God stands, where people do offer their prayers, and that has existed for over 700 years, ni kitu ya kuhuzunisha, hata si kushangaisha. Maanake ni tamaa gani inaweza fanya mtu akataka kunyakua mahali nyumba ya Mwenyezi Mungu imesimama?
Viongozi wa serikali ya kaunti nao wamejitokeza kuunga mkono juhudi za kulinda ardhi hiyo, wakiitaka washikamane na wakazi wa Kwale kwa jumla ili ardhi hiyo ibaki mkononi mwao.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikiwemo upande wa executive pamoja na upande wa assembly, bado tunashikilia msimamo wa kwamba ardhi hii ni ardhi ambayo ni ardhi ya umma, ni ardhi ambayo iko katika himaya ya huu msikiti wa Kongo, kwa sababu mbali tu na masala ya kidini, pia ni ardhi ambayo iko katika ile turathi za kitamaduni katika zile sehemu ambazo zimekuwa gazetted. Vile vile pia nizidi kupeana hamasa kwamba tuzidi kushirikiana watu wote wa Kwale. Hii ni kesi ambayo sote kwa pamoja, mbali na tofauti zozote, tunafaa tuungane kwa pamoja, tushirikiane, na nina imani kupitia ushirikiano ambao tutakuwa nao Tutakuwa ni wenye kufaulu.
Kwa jamii ya Waislamu hapa Diani, ardhi hii si tu sehemu ya ibada, bali ni urithi wa kihistoria wa vizazi vingi vilivyopita. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Rajab Abubakar.
Mtazamaji, tuelekee kwenye habari za kimataifa ambapo mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema Tundu Lissu amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo kesi yake ya uhaini na uchochezi ilitazamiwa kusikilizwa. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imefurika wadau wa siasa na wanaharakati wa haki za binadamu ambao wamekwenda kusikiliza mwenendo wa kesi ya mwenyekiti huo wa Chadema. Miongoni mwa waliofika kusikiliza kesi hiyo ni jaji mkuu mstaafu wa Kenya David Maraga na mwanahabari mkongwe wa Tanzania Jenerali Ulimwengu. Lissu akiwa amezingirwa na askari wa usalama aliwasili katika mahakama hiyo mnamo saa 3:30 asubuhi akiwa ameshikilia begi kubwa lililojaa vitabu. Hata hivyo, kesi ya uhaini dhidi ya Lissu ilipotajwa, upande wa jamhuri umeelezea mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na wanaiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo husika kwa siku 14 zaidi, jambo ambalo limepingwa vikali na mawakili wa utetezi, lakini hatimaye ombi hilo limesikilizwa na kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni tarehe 2. Na mtazamaji, tuelekee michezoni ambapo klabu ya Kenya Police iko kwenye harakati za kuandikisha historia katika ligi ya Kenya FKF ambapo inahitajika kushinda mechi inayokuja dhidi ya Shabana tarehe 14 mwezi huu wa 6 mwaka 2025 ili kutawazwa mabingwa. Timu hiyo kwa sasa ina pointi 61, alama 6 zaidi ya Tusker ambao wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali hilo. Mabingwa tetezi Gor Mahia wako nafasi ya tatu, tofauti ikiwa ni alama 7 pekee. Tuelekee ughaibuni ambapo klabu ya Liverpool imefungua mazungumzo ili kumsajili beki shoto wa Hungary Milos Kerkez anayechezea Bournemouth. Mchezaji huyo mwenye miaka 21 analengwa pia na timu zingine baada ya kuonyesha viwango bora ndani ya msimu huu akihusika kwenye magoli 7 katika klabu yake ya Vitality Stadium. Kwingineko ni kwamba Manchester United watapambana na klabu ya Barcelona katika harakati za kumsajili mlinda lango wa Argentina Emiliano Martinez mwenye miaka 32 ambaye anaichezea Aston Villa. Kipa huyo tayari alionyesha nia ya kuondoka kambini hapo baada ya kudondokwa na machozi katika mechi ya ligi wakati timu yake Aston Villa ilipocheza dhidi ya Spurs, mechi walioshinda 2-0. Tusalie Manchester United ambapo Red Devils wanakaribia kumnasa mshambuliaji wa Brazil Matheus Cunha baada ya kukubali kulipa kifungu cha kuachiliwa cha euro milioni 62.2 cha mkataba wake katika kambi anayoichezea ya Wolverhampton Wanderers. Mtazamaji, basi kilichoko na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Media Kenya Mwalimu Aguzo, vile vile mwelekezi wangu amekuwa ni Moses Mgala akishirikiana na Bragin Maina. Naitwa Joseph Lewa, usiku mwema.